Kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao utaenda kuwakutanisha wenyeji Simba Sports Club pamoja na Al Hilal. Tunajua mechi hiyo itaenda kuchezwa siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa tarehe 29 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa mnamo majira ya saa 3 usiku. Kwenye mchezo huu ambao tunajua klabu ya Al Hilal kutoka nchini Misri wanatarajiwa kuwasili Tanzania kwa ajili ya mchezo huo. Sasa taarifa ambayo klabu ya Al Hilal wanapitia kwa hivi sasa ni kutokana kuwa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Kwa mujibu wa ripoti ambazo tumeweza kuzipata kupitia vyanzo vyetu, kuna habari ambayo imeweza kuandika breaking: Emam Ashour has just picked out shoulder injury in Egypt FIFA Series game against New Netherlands the evening, has been replaced by Athi on 29 minutes. Kwamba kuna mchezaji wao muhimu sana ambaye tunamjua hata kwenye mechi ya African Football League ambaye aliweza kuwafunga goli, anaitwa Emmanuel Mashuru, ambaye mchezaji huyu aliweza kumsajili kutoka nchini Morocco. Mchezaji huyu ameweza kupata majeraha kwenye mchezo wa kirafiki ambao walikuwa wanacheza dhidi ya New Zealand, ambao pia tunajua ni FIFA Series, na pia wale wanaandaa uwanja wao walikuwa wanazindua uwanja wao wa Misri ambao ni uwanja wa kisasa kwa hivi sasa. Sasa mchezaji huyo muhimu ameweza kupata majeraha na kuwa kama mwendelezo kwa timu hiyo ya klabu ya Al Hilal. Hadi hivi sasa kuwa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi. Tunajua kapteni wao El Shenawy na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ni majeruhi wa muda mrefu kwa msimu huu na huenda asicheze kabisa. Na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana majeruhi. Kwa Ali Dieng na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi cha klabu ya Al Hilal ambacho kitakuja kucheza dhidi ya Simba Sports Club Tanzania. Mchezaji mwingine ni Hussein El Shahat ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi hicho cha Al Hilal kwa sababu ndio mchezaji ghali zaidi Hussein El Shahat, na yeye hadi tumeambiwa amepewa program maalum kuhakikisha kwamba anakuwa fiti ili kuja kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika nchini Tanzania. Na mchezaji mwingine ndio kama tulivyozungumza Emam Ashour huyu ambaye pia naye ameweza kupata injury, na mchezaji mwingine ni Yasin Ibrahim na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana majeraha ambao yanawasumbua. Kwa hiyo klabu ya Al Hilal kwa hivi sasa wana hali mbaya sana. Kwa hiyo kwa ripoti hizo ambazo tumeweza kuzipata kwamba kiungo wa Al Hilal Emam Ashour ameshindwa kumaliza mchezo wa FIFA Series katika mechi yake ya taifa dhidi ya New Zealand kutokana na majeraha ya bega aliyopata. Mashuru amekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo taarifa nadhani itatoka kabla Al wataweza kutoa taarifa zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mchezo huo wa klabu ya Al Hilal dhidi ya Simba, kwamba mchezaji huyo atakuwa tayari kuwepo kwa kabili Simba au na yeye atakuwa ameungana na wachezaji wenzake ambao ni majeruhi, na ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni nafuu kwa upande wa timu ya Simba kuwa na angalau Al Hilal wanaweza wasije na full mkoko yao, kwa sababu ukimzungumzia Emam Ashour ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Al Hilal. Ukimzungumzia El Shahat huyu ni miongoni mwa wachezaji tena fundi zaidi. Aliou Dieng huyu naye ni mchezaji ambaye ni kiungo fundi tegemezi, kwa sababu kiungo huyu anaijua vizuri klabu ya Simba kwa sababu ameshacheza nao almost karibia mechi tatu au nne kwa hivi karibuni. Kwa hiyo ina maana karibia mechi karibia nane Emam Ashour ameshacheza nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha kwamba klabu ya Al wawe na mawazo ya kuwaza ni kwa namna gani watakuja kuwakabili Simba Sports Club. Kikubwa endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama The Home of Sport TZ na kurasa zetu za Instagram ambazo tunapatikana kama Home of Sport TZ. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu pia za Facebook ambazo tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.